Siasa za magharibi mwa nchi zinazidi kutokota, kila kiongozi akijaribu kutafuta umaarufu kwa wananchi. Hapo awali kuna wale wamekuwa wakimnyoshea kidole cha lawama kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema kuwa amekuwa akiwagawanya viongozi kutoka magharibi mwa nchi.
Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga wazi, mimi nakufa Kiarabu na namwambia ukweli ya kwamba yeye ametuangusha, maana sisi kama wananasa tulimpigania hapa Trans Nzoia kama Ford Kenya, tukampatia kura ya kutosha. Yeye hakutoa hata shilingi moja ya kampeni hapa. Ni sisi MCA tulikuwa tunauza mahindi yetu na kuku ili tu campaign, ili tuseme baba tosha, tibim, riatata sijui na nini.
Swala hilo limemkera mbunge wa Saboti Caleb Amisi, ambaye ameshtumu hulka vigogo hao wa kisiasa kuungana kila wanapokumbwa na mzozo chamani, huku wakikosa kushughulikia changamoto zinazoathiri uchumi ya magharibi mwa nchi.
We've made it clear that we cannot be that the only way you build your political career is by mentioning Raila Odinga, whether for or against. Leaders from Western must learn to stand on principles. Leaders from Western must learn to stand on ideologies. That is what will sell to the rest of the country. The ideology of against Raila Odinga does not work anymore for the people of Western Province.
Hata hivyo, Amisi ameahidi kutolegeza kamba kwa kuwahudumia wananchi na kutaka viongozi wa magharibi mwa nchi kushughulikia matakwa ya wakazi, bali sio siasa pekee.
The country is not so much about Western region. The country is concerned about what will you do when you get to State House. That's what they should be telling the people of Kenya. They should not come to tell the people of Kenya the reason why they want to be president is because Raila amewachenga. If that is the reason, then tell us, what are you going to do when you get that seat? Are you going to punish all Raila supporters because aliwachenga?
George Njoroge, K24, Wikendi.